Katika kijiji cha Bwai, eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia, tunampata Mama Frida Ikiang akiwa na mumewe, huku majirani wakiepuka boma hili.
Ama msichana alienda akatoa na
Hii ni baada ya taarifa kuenea kuwa mama huyu ameambukizwa maradhi ya Marburg ambaye ana dalili sawia na Ebola.
Si watu tu wanajua maneno ya mashambani hii, wanaona gari kama nakuja ati basi hiyo maneno. Mimi pana jua, hata mimi nilisikia juzi tu kama wanakuja hapa na wanaleta maneno sijui.
Mama Frida alishukiwa kuwa na ugonjwa huu baada ya kuonyesha dalili za joto. Hii pia ilichochewa na taarifa kuwa alipokea mgeni kutoka wilaya ya Kween, mashariki ya Uganda, ambapo ugonjwa huo umeripotiwa ili kupokea matibabu kutoka kwa Mama Frida ambaye ni daktari wa kienyeji.
Mama na mtu mwingine ilikuwa mwalimu alisomesanga hapa ng'ambo, na anakuja hapa ati mama. Sasa ngine mtu mwingine alikujaka hapa wewe natibu, mimi nasema hapana, mimi ni mgonjwa.
Hata hivyo, Mama Frida hana la kuogopa kwani matokeo ya chembechembe za damu zinaonyesha kuwa mama huyu hana virusi hivyo.
A suspect who has also right now been confirmed. I think the reports from Uganda confirm that that actually suspect had Marburg. So as opposed to the reports we have from our suspect at the moment, the one who died had Marburg. And you can see it's moved from our porous border at Alale, came to Bwai, and went back to Uganda through Swam, I think.
Wakazi wa hapa wamekuwa na wasiwasi kutokana na kuripotiwa kwa virusi hivi, lakini kundi la matabibu kutoka kaunti ya Trans Nzoia wamehakikishia kwamba hakuna dalili za virusi hivi katika eneo hili la Bwai, kaunti ya Trans Nzoia. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.